Idara ya huduma za afya kaunti ya Nakuru imeanza mpango wa upimaji wa ugonjwa wa kifua kikuu miongoni mwa wakaazi. Mpango huo wa miezi 6 unalenga kupata matokeo ya haraka ili kusitisha usambazaji wa ugonjwa huo unaoambukiza kupitia hewa. Kwenye maadhimisho ya siku ya ugonjwa wa kifua kikuu duniani katika wadi ya Kiamaina, eneo bunge la Bahati, katibu wa kaunti ya Nakuru Dr. Samuel Mwaura anasema takwimu za mwaka jana zinaonyesha kwamba zaidi ya watu 3,500 waliopimwa walipatikana wakiugua ugonjwa huo. Hofu kuu ni kwamba nusu ya wagonjwa hao hawakuanza matibabu na badala yake wakatoroka, wakihatarisha hata zaidi maisha ya watu wengine.
Because of fear of reprisal and stigma, we choose not to get tested. The Department of Health has embarked on a 6-month rapid result initiative to reduce the spread of TB within Nakuru County.
Mikakati ya kufanikisha mpango huo ni pamoja na ufuatiliaji wa habari za wagonjwa na hamasisho kwa jamii.
But also let us be each other's keeper. Encourage yourselves and your neighbors to seek medical care early enough. We stop stigma. Instead of stigmatizing, we encourage them to go to the hospital. Raise the alarm and alert community health promoters and community health workers on suspicious cases in any area. Have self-infected prevention modalities like covering with an elbow when you cough and maintaining hygiene. Live in homes with adequate air circulation and open windows, and go out in sun instead of staying indoors. Use a mask when sick. Complete the treatment regimen and adhere to the medication guidelines.
Hatua hiyo ikiwiana na kipaumbele cha gavana wa Nakuru Susan Kihika cha utoaji wa huduma bora za afya kwa wakaazi. Vilevile gavana Kihika akitilia mkazo upanuzi na upandishaji hadhi wa hospitali kutoka kiwango kimoja hadi kiwango kingine.
To this end, we have and are upgrading and operationalizing 8 sub-county health facilities to level 4 hospitals. Recruited and placed health workers and sustainably increased the budget for preventative, curative medical services in order to intensification of services in health facilities to the right standards of care and enhancing the primary health networks will also take center stage as we move forward. The sector also aims to improve quality of curative healthcare through provision of essential services in all levels and elimination of communicable and non-communicable diseases.
Waziri wa Afya Roselyn Mungai akihimiza upimaji kunako dalili za kukohoa, maumivu kifuani, jasho jingi usiku, uzito unaopungua kwa haraka kwa watu wazima, homa na uchovu, udhaifu kwa watoto, ukosefu wa hamu ya chakula. Aidha, Stephen Maina, mmoja waliopona kifua kikuu, akionya dhidi ya kupuuza ushauri wa daktari.
Back in 2017 nilijipata nikiwa na TB na yangu ilikuwa ni resistant TB. Nikapata ya kwamba nilikuwa nakohoa kikohozi ambacho kiko na damu, nikaweza kufanya vipimo, lakini kuna zile cases ambazo ile bakteria huwa inatoka kwenye kifua na inaenda sehemu zingine. Hiyo sasa tunaita extra pulmonary TB. So inaweza toka ikaenda kwenye macho, inaweza toka ikaenda kwenye ngozi, inaweza toka ikaenda kwenye tumbo. Sehemu ambazo tu hii TB haishiki ama haipati mtu ni hizi sehemu za kucha ambazo huwa tunazikata, meno the white part, na pia nywele the black part ambao huwa tunaenda kunyolewa. Lakini hizo sehemu zingine zote unaweza pata TB. Ulikuwa umepata ile TB ya kawaida, wakati ulikuwa tunakuanzisha madawa, ulikuwa unakohoa damu, ulikuwa unaumwa na mapafu. Baada ya kuanza madawa kwa muda wa miezi 2-3, ukasikia uko sawa, ukasema ya kwamba wacha daktari akae na hayo madawa yake, mimi niko sawa. Unapoacha ile madawa kama haujamaliza miezi 6, unapata ile TB haijamalizwa, imenyamazishwa tu. Lakini zaidi ya yote ni ya kwamba TB iko na tiba.
Mratibu wa ugonjwa wa kifua kikuu kaunti ya Nakuru Dr. Neima Barasa amesema wamekuwa wakifanya vipimo katika baadhi ya sehemu wakitumia mashini maalum ya x-ray ya kupiga picha kifuani.
Hivyo ndio utaskriniwa, waangalie kifua chako kama iko na dalili za TB, utapelekwa step further, utoe kikohozi, sample ipelekwe kwa lab na uangaliwe kama uko na TB. Hiyo ndio maana tuko hapa leo Kusaidia the community of Nakuru North Sub-County in Nakuru, and also to create awareness about TB and TB disease.
Anahimiza upimaji wa kila mara ili kuzuia vifo kutokana na ugonjwa huo.
The goodwill. For any program to run, we look at the goodwill straight from our leadership, straight from our politicians. We do not take it for granted. Have the opportunity of the CHPs. Our success also, we get it from the partnership that we have with our partners.
Itakumbukwa kuwa hakuna malipo yoyote yanayotozwa wagonjwa wa kifua kikuu wanapotafuta matibabu, kwani TB ina tiba.